Ndani ya gari ni mtoto mwenye umri wa miezi 2 na nje ni mamake akiwa kwenye mazungumzo. Hapa ni katika mahakama ya Milimani. Yupo hapa kumshtaki mheshimiwa mbunge wa Mwea Peter Gitau.
I've come to represent a child that has been born by a father who is a honorable member of parliament and who has refused to take up his role as a father.
Mlalamishi ni Lucy Nyambura anayedai tangu mwaka 2010 amekuwa na uhusiano wa kimapenzi na mbunge wa Mwea Peter Gitau, na matunda yakawa mtoto huyu. Kupitia ushahidi mahakamani, Nyambura anadai walikutana na mheshimiwa huyo wakiwa mjini Nakuru, na joto la kimapenzi likampelekea mbunge huyo kutoa ombi la kutaka Nyambura kupata mtoto. Hayakuishia hapo, anadai mbunge akaahidi kumnunulia nyumba, gari na hata kumsaidia kupata kazi jijini Nairobi. Lakini Nyambura anadai mheshimiwa akamtoroka baadaye pindi tu alipogundua ana ujauzito, madai ambayo mbunge Gitau ameyakana kupitia ushahidi wake mahakamani na hata kudai Nyambura anataka tu kujinufaisha kifedha.
Well, if he disputes paternity, then that's what we are saying, that we will apply for a DNA test to be done.
Akiwa amejihami na stakabadhi ya siku ya kuzaliwa kwa mtoto, Nyambura anataka sasa mbunge kugharamia matumizi ya mtoto. Anataka fedha za kupanga nyumba, bima ya matibabu na matumizi mengine ya nyumbani, zote zikitimia shilingi 140,000 kila mwezi. Lakini mbunge analalama zaidi pale anapotakiwa kulipa shilingi 10,000 za mtoto wa umri wa miezi 2 za kuelekea maeneo ya burudani.
Mtoto wa MP hawezi lala kwa nyumba ambazo si za gharama ya kiwango cha mheshimiwa. Kwa hivyo ile tunaangalia ni kwamba yeye kama baba, sheria inasema mtoto wake ataishi kulingana na matarajio na status ya mheshimiwa. Kwa hivyo definitely kama watoto wengine wale wake wanaishi Lavington, kwa nini huyu aishi Mathare?
Hakimu aliyefaa kusikiza kesi hii leo hakuwepo. Hivyo basi kesi hii inatarajiwa tena kutajwa tarehe 12 mwezi Juni mwaka huu. Ni mtu mashuhuri, mshahara wake ni zaidi ya 800,000. Ni mbunge wa Mwea Peter Gitau, na iwapo atapatikana na hatia ya madai ya kumtelekeza mtoto huyu anayedaiwa kuwa wake mwenye umri wa miezi 2, shilingi 144,000 hazitakuwa tena, zitaelekea kumtunza mtoto anayedaiwa kupata nje ya ndoa. Purity Mwambia, KTN Leo, katika majengo ya Mahakama Kuu.